Huyu huuliza masala ya kutia nia katika saumu, utatia nia kila siku au utatia nia moya kwa moya? Kwani wewe ufunga moya kwa moya, hufunga kila siku kivyake? Utatia hiyo nia moya kwa moya? Ndio kweli yafaa kutia nia. Nimetia nia kufunga Ramadhani yote, yafaa. Madhhabu Imam Malik yafaa, lakini Imam Shafi amesema la, ametukua hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyosema man lam yubayiti siyama, asiyelaza nia, yani asiyetia nia usiku, fala sauma la, hana saumu. Yani kwa maana kila siku utie nia. Lakini nilieleza kwa makini kwamba nini maksudiwa ya nia. Je, ni lazima kusema nawaitu sauma ghadin an adaila? Ni uzuri tu, lakini muhimu wewe kesho huto kula, ndo nia. Maana yake mimi kesho sitokula, maana yake kwamba kesho utafanya nini? Hiyo ndio nia. Tuko maana yake wengine hununua dako akaeka na kanda kanunua na kirori, nyi huku itamala mkanunua na mala, kisha miskini kukapikwa wali wakalalizana, akinuka watu wameshaswali alfajiri, kisha ukwambia ustadh, mimi jana sikutia nia. Hukutia nia nini? Sikutia nia kufunga. Kwa nini hukutia nia? Ulitia nia utakula? Kumbe yeye hakutia nia, maana yake hakuwahi kwenda msikitini kusema nawaitu sauma ghadin. Hebu nielezea ilikuwaje kuwaje? Ah, mimi nilikuwa ninanunua mala. Sasa wewe ulikuwa unanunua mala ya nini? Ya daku. Sasa ulikuwa utakula daku kwa ajili ya nini? Ndio nia hiyo. Wewe ulikuwa utakula daku kwa ajili ya nini? Bwana, ulikuwa lengo lako la kutaka daku nini? Ndio nia. Au kuna mtu hula daku kwa sababu asubuhi amealikwa chakula? Alae daku maana yake ni kwamba atakufanya nini? Basi ndio nia. Tumefahamu ha? Kwa hiyo ni uzuri kufanya yote mawili. Utie nia ile mwanzo wa Ramadhani, na nia haikubaliki ila usiku. Usiseme ah, mimi jana pale baada ya swala alasiri nilitia nia kabisa. Ah, si mahala pake. Nia mahala pake ni jua likizama. Hata kama hujafungua mwadhini, jua limezama, tayari wakati wa nia. Mwisho ni kabla ya alfajiri. Alfajiri ikiadhiniwa imekula kwako. Kwa mfano, mtu amesema mimi kesho sifungi. Mimi kesho, akalala. Akiinuka alfajiri, yeye alisema hafungi kwa kujua kwamba pengine kesho atasafiri au pengine kesho alikuwa ni mgonjwa bado hajajisikia vizuri. Ah, mimi kesho sitoweza kufunga bwana. Hali tabani. Kalala. Asubuhi akiinuka, mashallah, jaldi, yani simba. Ulizwa vipi? Ah, nafunga mimi. Funga gani wewe? Ulitia lini ni? Huyu alilala na kwa lengo lake haswa ni nini? Kwamba kesho hafungi. Kwa hiyo hana saumu na hafai, kwa sababu yeye alikuwa ameruhusiwa kula kwa ajili ya nini? Yeye hivi sasa amesema yeye ni nani? Mzima, na amekula bado hafai kula na saumu hana. Kula hafai na saumu hana. Wetia nia hata kama ni mgonjwa. Hata mwanamke kwamba hajajua atatahirika hunu usiku au atasema mimi nimetia nia nikitahirika na nimeamka na saumu, akiinuka alfajiri kukavu twende, kisha ataoga baadaye, kwa sababu muhimu atahirike kabla ya alfajiri. Kadhalika hapa takatufahamu, yaweza wewe kulala na janaba mpaka alfajiri ukaoga, hata kama baada ya alfajiri haina neno, lakini janaba bora liwe limekupata wakati gani? Wa usiku, sio litafute janaba baada ya alfajiri. Hey. Tumefahamu ha? Naam. Haya.